Lakini kwa muda mfupi sana, kwa chini ya saa 2 nimeona simba, nimeona chui, nimeona kifaru, tena sio kifaru, vifaru, nimeona tembo, nimeona simba na wanyama wengine wadogo wadogo, lakini nimeona viboko, nimeona ndege ambao hatuwaoni huko. Mimi natoka bara huko, Songea huko Njombe, ngumu sana kuwaona hawa wanyama, lakini hapa nimeona kwa muda mfupi sana. Lakini kikubwa zaidi ni kazi kubwa inayofanywa na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ya kuimarisha miundombinu ili wageni wanaokuja kwenye eneo hili waweze kuingia kwa urahisi, waweze kuona. Lakini nimefurahishwa zaidi na jinsi ambavyo teknolojia inatumika kwa manufaa. Sasa mgeni ukija Ngorongoro haubahatishi kuona wanyama. Wataalamu wetu kutoka mamlaka wapo hapa wanakuelekeza kwenye maeneo ambapo unaweza ukawaona hawa wanyama. Kwa hivyo ni kitu kizuri sana kwa wageni wanaokuja hapa, na mimi nimefurahi sana kwamba leo katika historia ya maisha yangu nimeweza kuona hawa wanyama wote, lakini zaidi hili kalai ambalo hapa mnaona nimezunguka, jinsi lilivyohifadhiwa na umuhimu wake. Kwa kweli Watanzania, inapozungumzwa umuhimu wa kuhifadhi, hapa ndio tafsiri sahihi. Hapa tukisema tujazane hapa, watu wa Songea, watu wa Ruvuma, watu wa Njombe, tujae, tutapaharibu. Tukipaharibu, nani atakuja kupatembelea kuja kuona ubora huu, uzuri huu? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwasikiliza wataalamu wanasema nini, ili maeneo haya ya hifadhi, sio Ngorongoro tu peke yake, Serengeti, Manyara, Selous, Mikumi, Nyerere, Udzungwa, Ruaha na sehemu nyingine nyingi, tuyahifadhi yawe maeneo mazuri. Hawa wageni wanaotoka nje ya nchi kwenye nchi zao huko wanakuja hapa ni kwa sababu haya maeneo yamehifadhiwa. Tusingehifadhi tungebaki wenyewe tu.